Tarehe 22 ya mwezi wa tatu mwaka 2026, Rais wa Marekani Donald Trump alitoa masaa 48 kwa taifa la Irani kufungua mlango bahari wa Hormuz. Lakini hii leo tunavyozungumza mpaka hivi sasa tarehe 23 ya mwezi wa tatu mwaka 2026, ametoa andiko lingine ambalo linasema Marekani itasitisha mashambulio kwa siku 5 ikiwa tayari imeshaanza mazungumzo ya kutafuta mwafaka juu ya mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati. Nipo na Maulidi hii leo, huku Irani ikidai kuwa hakuna mazungumzo yoyote ambayo yamefanyika kati ya taifa la Irani na Marekani. Hali yako iko vipi?
Ah, fresh sana tu.
Uko vizuri kiongozi? Salama bin Salmin.
Ah, alhamdulillah.
Mbona kama umepoa sana?
Ah, nakusikiliza tu, nakusikiliza, sijapoa.
Eh bana, kama ambavyo tumekuwa ni wafuatiliaji wa mzozo huu unaoendelea hivi sasa, kauli ya maandiko ambayo ameyatoa Donald Trump na baadhi ya kauli ambazo amezizungumza zinaashiria nini sasa kwa mwenendo wa mzozo ambao umedumu kwa takriban wiki 3 na tunaendea wiki ya 4?
Kwa kauli ya Donald Trump ya leo ya kusema kwamba amesitisha mashambulizi dhidi ya Irani na majibu ya Irani dhidi ya kauli ile, kuna jambo unaweza ukaliona ukitizama namna ambavyo Israeli na Marekani yani utaratibu wao wanavyokuwa wakiwashambulia Irani, huwaga wanawashambulia mara nyingi wakiwa kwenye kipindi cha mazungumzo, wanawafanyia surprise, wanatekeleza mashambulizi yao. Kwa hiyo ukitizama hapa ni kwamba kama Irani waishashtuka kwamba huyu anaweza akatangaza ku ceasefire afu baadaye akazunguka mlango mwingine. Kwa hiyo tunakuwa kama vile anataka kutushusha morali ya kivita ili atusurprise. Kwa hiyo wale jamaa Marekani wanapigana vita vya kimaslahi. Kwanza inatakiwa watu wafahamu, Marekani anapigana vita vya kimaslahi, yani hapigani vita vya kuua then ya riziki tu ameua. Anapigana vita baada ya kushinda, akiingia kwenye mahesabu aone kuna jambo ambalo yeye amenufaika nalo. Kwa hiyo vita anaiona gharama ya kuiendea ile vita ni tofauti na jinsi alivyokuwa anaitarajia. Kwa hiyo anaiona ni cost iko rise up, imeenda juu tofauti na yeye jinsi alivyokuwa anaifanya. Lakini anafanya tactic fulani hivi za kuonyesha kwamba sasa hapa tunatakiwa tufanye jambo ambalo kwanza tusionekane tumeshindwa, lakini after all tuonekane kwamba tuna uwezo wa kwenda kufanya jambo lingine ambalo litakuwa lina maslahi kwa taifa letu. Kwa maana ya kwamba baada ya kutangaza vile, kama Irani wangefuata kauli ile, kuna uwezekano wangezunguka mlango wa nyuma akaja akawashambulia kama jinsi anavyofanyaga kwamba tunatangaza tuko kwenye mazungumzo then anakuja anawashambulia. Kwa hiyo ni moja ya jambo linalotaka kushusha ile tension, ule umakini wa jinsi walivyo wale wa jamaa ili aje awataki. Lakini kadhalika ni kwamba kama nilivyokuambia mwanzoni, wao wanachokitaka ni kutaka vita, mwisho wa vita wakiingia kwenye mahesabu wasione kama kuna kilichopotea. Sasa tunafanyeje kama inataka tuone kwamba kuna jambo tu baada ya vita kuna faida ambayo tunayoipata? Ni lazima tufanye counter attack, kwa sababu tunaona bato linaloendelea kwamba tutachokifanya naye ana uwezo wa kukifanya. Na ukumbuke Marekani amewekeza sehemu kubwa sana ya nishati Middle East, na yeye karibu sehemu zote alizowekeza za Middle East anaweza kuzifikia tena kwa range zile zile ya target zile zile ambazo anazokuwa anazitaka. Maana yake ni kwamba tunatakiwa tufanye jambo moja. Yaani Marekani anachotaka tufanye jambo moja, tumsurprise, tufanye jambo la haraka moja ambalo linaweza likamshusha chini. Sasa namna hiyo ni maana yake lazima uwatoe tension, uwatoe ule umakini walionao, uwatoe kwenye zile strength za kufikiria vita, alafu baadaye uende ukafanye jambo. Unaweza ukaona sasa hivi kitendo alichokifanya Marekani cha day one cha kuua wale viongozi wa Iran, kama kwa muda ule, kwa maana yake kwa sasa hivi hawezi kukifanya kwa sababu sasa hivi wana tension kubwa. Unaweza ukaona viongozi hivi sasa kama wakisikia wameuawa ni wawili mmoja, lakini ile siku ya day one waliuawa sijui viongozi wanne kama vile sijasahau, wa ngazi za juu. Lakini sasa hivi kwa sababu wako makini zaidi na wameamini kabisa tumeingia kwenye vita, Kwa hiyo wako makini. Sasa yeye anachotaka kwenda kuua umakini ambao walionao. Kwa hiyo kama watatangaza kuceasefire, maana yake na wenyewe watarudisha mapanga nyuma. Alafu yeye ndo ayatoe. Alafu akiyatoa anafanya tukio moja tu. Tukio moja, jambo ambalo Irani wameshalishtukia.
Moja. Kuna pengine wengi wanaweza wakawa na maswali na mimi nikiwa miongoni mwao. Alichokifanya Muirani tarehe 21 kushambulia mji uliopo kusini mwa Israeli, mji wa Dimona. Inaweza ikawa ni moja ya sababu ya Marekani kufikiri hiki ambacho imekitolea uamuzi siku ya leo.
Kwanza ukumbuke kauli za Trump za toka mwanzo. Baada ya mlango bahari wa Hormuz kufungwa, alisema ataufungua yeye mwenyewe binafsi kwa nguvu za Amerika. Then akaja na kauli kwamba tunahitaji msaada wa nchi za Ulaya, kwa sababu akasema kwamba wao wana faida nao zaidi kuliko hata yeye. Jambo la pili amekuja, jambo la tatu akaja akasema kwamba ametoa masaa 48. Masaa 48 alikuwa anaisha leo nadhani.
Na kabla hata hajamalizika
Umeelewa? Sasa alivyoona kwamba tayari wale jamaa kama mkwala umeshindikana, akaja na target nyingine. Umenielewa?
ya kusitisha mashambulizi
Ya kusitisha mashambulizi. Kwa hiyo anakuja kubaini kwamba hawa jamaa wana uwezo wa kuzifikia sehemu zetu zote sisi na Israeli kwa Middle East. Yaani Mashariki ya Kati, ukiizungumzia Mashariki ya Kati, sehemu zote anaweza akazifikia pale kama kwa target ile ile.
na kwa target ile
Kwa hiyo sasa na yeye baada ya kusema masaa 48, tena alisema masaa 48 kama hawakufungua nitakachokuja kukifanya ni kuja kufanyaje, kwenda kufunga nishati zake.
kushambulia maeneo ya nishati
Akasema tena nitaanza na ile kubwa zaidi. Na wao wakamwambia kwamba ukishambulia ile kubwa waamini hivi, na sisi tutashambulia sehemu zako za nishati za Mashariki ya Kati hadi zile ambazo sio za kwako ila unahisa nazo. Na yeye akipiga mahesabu ana uwezo. Kama watafanya hivyo, maana yake hasara itakuwa nani? Kwa sababu Irani sasa wanaona hatuna cha kupoteza. Kama ni kukosa tukose wote.
wote,
Marekani hajafikia hatua hiyo, yani hatua ile ya kusema kwamba kama ni kupoteza tupoteza, yeye hajafikia hatua hiyo.
hatuna cha kupoteza.
Kwa hiyo saa hizi sasa tunafanyeje?
Okay.
Yani kama vile umepigana na mdogo wako, umepigana naye ikafikia hatua akasema sasa sikiliza, mimi hapa tutapigana hadi tuvuane nguo. Ukumbuke mdogo wako akivuliwa nguo ya aibu hana. Wewe sasa ndio unaweza kwamba kama nikivuliwa nguo hapa ndo basi bwana ngoja tufanye mimi ndo nitaathirika.
Adhirika.
Kwa hiyo yeye Irani saa hizi hana cha kupoteza. Yaani ni kwamba piga popote unapojua wewe, mimi sina cha kupoteza kwa sababu yeye hapigani ile vita ili awini. Yaani hilo nishakwambia, yaani hana maana kwamba ile vita nishinde kwa namna ya kwamba kama yeye anavyohitaji Marekani kwamba niichukue New York, niichukue California, sijui niichukue nani Washington, yeye hashindi kwa maana hiyo. Au niharibu miundombinu ya Amerika, yeye hashindi hivyo. Anachoshinda Marekani ni kuhakikisha hii vita inaenda kwa gharama ya mbali sana hadi imshinde nani? Amerika.
Oh, Muirani anachokifanya
Ndio anachokifanya kwamba mimi nitakutia hasara na nitakutia gharama kubwa mpaka wewe mwenyewe utaona sasa hii vita kwangu haina maslahi. Na yeye ukumbuke Marekani hapigani vita isipokuwa vita ambayo yeye ina maslahi. Moja ya lengo ya hii vita ni kubadilisha ule utawala wa Kiislamu, aweke watu ambao atakuwa anawapa maelekezo yeye jamaa zake.
dola ya Kiislamu
Lakini hilo litafanyika kwa malengo gani? Yani unatakiwa uwaze kwamba hafu baada ya hapo ni nini? Ni kwamba moja ya mikakati ya Israeli ni kuhakikisha eneo la Gaza linachukuliwa. Lakini eneo la Gaza limeonekana gumu kuchukuliwa kwa sababu wale Hamas wanasapotiwa na nani?
Irani
Iran. Sasa ili tuhakikishe Hamas hawana nguvu, ni lazima Iran iwe chini yetu. Tunakuwa uje chini yetu, ni lazima tuweke watu ambao watakuwa wanatusikia sisi.
wanatusikiliza
Tunafanyaje? Lazima ni ule uongozi uko pale, lazima tuusambaratishe, tuwaweke watu ambao tunawataka sisi. Jambo ambalo sasa kila mmoja anaona kwamba kwake linawezekana na mwingine anasema wewe kwa hili kwangu halitowezekana. Lakini kama watafanya hivyo pia pale kuna rasilimali za mafuta, maana yake bado hiyo vita pamoja na kufanya hivyo wao watapata kwa sababu kuna mafuta. Jambo limekuja tofauti na namna ambavyo wao wanavyolitarajia. Ndio maana nakwambia moja ya malengo ya Marekani au ya Trump alichokuwa anakitaka ni kubadilisha utawala wa pale.
Kwa hiyo saizi anacheza nje ya malengo. Saizi anacheza nje ya malengo sababu ameshindwa kufanyaje? Kubadilisha ule utawala.
Wengi wamekuwa wakishindwa kutoa sababu ya msingi juu ya mzozo ambao unaendelea hususan kwa ushirika wa Marekani kwa taifa la Israel. Lakini haijamzuia Irani kuonyesha kiu ya kutaka kulipa kisasi. Hii leo ameonyesha pia silaha zake mbali na andiko na tamko la rais wa Marekani Donald Trump. Inaweza ikawa ni miongoni mwa kile ambacho wamekizungumza kwamba wameshajua pengine unaweza ukawa ni mtego wa kuwarejesha kule walikoanzia.
Yani wao washajua kwa sababu sio mara ya kwanza wanashambuliwa wakiwa kwenye mazungumzo. Nashangaa mimi nawashangaa hata wa Irani kukubali ile kwenda kwenye mazungumzo kabla ya vita kuanza, kwa sababu Marekani na Israeli si mara ya kwanza wala ya pili wala mara ya tatu kuwashambulia wakiwa kwenye mazungumzo. Kwa hiyo imekuwa kama kamtego kao, alafu wale jamaa na wenyewe wanashindwa kujishtukia tu, walikuwa wanashindwa kujishtukia. Kwa hiyo safari hii wameona kwamba haina haja sasa tuwe watu wenye kukubali mazungumzo. Unajua yule kiongozi wa mwanzoni Ayatollah Ali Khamenei, yule alikuwa ni mzee wa busara sana, na ndio alikuwa anawafikishia Irani hadi hizi, kuna baadhi ya hasara zilikuwa zinaingia kwa sababu ya busara. Haya mazungumzo yeye ndio alikuwa anayataka muda mwingine. Hivi sasa amebakia na tabia kama zile ni Rais Masudi ndio ana tabia kama zile za kutaka kuleta mazungumzo, lakini walioko nyuma pembeni wote hawataki hilo swala kwa sababu tayari lina madhara yao kwao, na walishalipima na viongozi wao wengi wamekufa kwa namna hiyo. Unamkumbuka kuna kamanda mmoja alikuwa anaitwa Kasim, alikufa miaka ilikuwa 2018 19 sijui 19 ile kama 19 20, yule aliuawa kipindi ambacho walikuwa katika masuala ya negotiation kama hivyo, umenielewa? Sasa ukitizama swala hili ni kwamba wao wameshahisi kabisa kwamba huu unaweza ukawa ni mtego. Yaani unapoambiwa kwamba tuingie kwenye mazungumzo, maana yake wewe unapoteza tension ya vita. Ule umakini wa vita unapotea. Alafu unajiandaa kuingia kwenye mazungumzo. Then yule aliyokuambia kuingia kwenye mazungumzo, yeye anakuwa ishajiandaa kwamba wewe utakapofika pointi ya mazungumzo mimi nitakuja kushambulia. Yaani ni kama kwamba mmepigana afu mtu mmoja akwambia nipe mkono. Wewe ukitoa mkono anakupiga ngumi. Kwa hiyo Irani saizi washajifunza juu ya swala hilo.
Benjamin Netanyahu alitoa wito. Donald Trump pia aliyetaka mataifa, viongozi wa mataifa wajiunge kushirikiana na Israel pamoja na Marekani kwa ajili ya kumdhibiti Muiran. Unadhani nini hasa kimekuwa ni changamoto kwa viongozi wa mataifa kuitikia wito ambao umekuwa ukitoka kwa waziri mkuu wa taifa la Israel lakini pia rais wa Marekani Donald Trump?
Kwanza viongozi wengi waishaona vita haina manufaa kwao. Pili, wameona hakuna sababu ya vita hiyo. Kwa mfano waziri mkuu wa Spain yeye aliweka wazi akasema kwamba yani hatuwezi kwenda kuingia gharama ya vita kwa manufaa ya nchi nyingine. Yani vita hii ina manufaa, yani mwisho wa vita hii ina faida kwa Israeli na Marekani tu na sio nchi nyingine. Kwa hiyo na wenyewe wao wanawaza kwamba kama kutakuwa kuna faida, maana yake kwetu kutakuwa hakuna faida. Lakini kingine, nchi za Ulaya pamoja na unafiki wao, lakini na wao wanakuja kuona ile nguvu ya Iran kwamba pamoja na yote si tumewekeza Middle East. Unajua wale nani Mashariki ya Kati, wale Mungu amewapa neema, lakini wengi ni wapumbavu. Yaani ile nishati iliyoko pale, niamini mimi, Amerika na Ulaya imewekeza sana pale. Imewekeza sana. Kwa hiyo sasa yeye Irani anachokiona na mbinu aliyoiona ni kwamba yoyote ataingilia hii vita, kama ana chochote alichokiweka huku Mashariki ya Kati, mimi nitakisambua. Kwa hiyo sasa hawa wengine wa Ulaya wanahisi kwamba si tukiingia pale, kwanza faida sisi hatuna, lakini kila ambacho tulokiwekeza kule na chenye kitasambaratika. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi wanafanyaje? Wakae pembeni.
Lakini kama angekuwa ni mnyonge mnyonge kama jinsi ulivyokuwa unaona kwa Gaddafi, wakina Italy wote waliingia nani? Waliingia kwa sababu wana manufaa. Waliingia kwa sababu wana manufaa na walikuwa wana uhakika wa kushinda vita bila gharama kubwa.
Kusitisha mashambulio dhidi ya taifa la Iran akishirikiana na Israel inaweza ikawa ni mwarobaini wa mzozo ambao umedumu kwa takriban wiki 3.
Yani nani Marekani na nani kusitisha. Yani chaguo sasa hivi analo Irani. Irani ndo ana chaguo kwa sababu yeye ndo amepandisha bei ya nishati. Yani anapandishaje? Kufunga ule mlango wa nani wa mlango bahari wa Hormuz. Ndo shida zote hizi. Yani kana kwamba kama angekuwa anapigana lakini mlango uko wazi. Sawa, athari zingekuja lakini zisingekuwa massive kama hizi. Yani machungu yangekuwepo lakini yasingekuwa kama hivi, yani ingekuwa so severe kama hivi. Lakini namna tunavyozidi na vita vizidi na yani hali hii inakuwa worse as time go. Inakuwa inaongezeka jinsi muda unavyokwenda. Ndio maana Marekani mwenyewe anakuja kuona kuna lawama za dunia anakuja kuzibeba mimi. Kuna siku nilikwambia hivi, kama wataweza kushikilia ile Strait of Hormuz vizuri, wakashindwa kufungua nchi zingine, niamini mimi Marekani atakaa pale aongee nao.
Yeye ndo atatafuta
Kwa sababu gani? Lawama za dunia, nisikilize. Yaani dunia nzima hadi mjinga atakuja kujua yule ndo ametusababisha sisi sasa hizi tununue mafuta 5,000. Yeye ndo atakuja kujua vile. Umeelewa? Kwa hiyo yeye anaikimbia sasa ile lawama. Umeelewa? Sasa kwenye ile lawama ni kwamba sasa ana mamlaka ya kuitoa ya kutoa ule mwarobaini ni nani? Ni yule nani? Muirani. Ndio maana wao walikuambia hivi, jambo la kuanza vita alikuwa mikononi mwa nani? Mwa Marekani na Israeli. Ila swala la kuimaliza lini na muda gani ni la Irani. Kwa sababu gani? Wameshika sehemu pabaya.
Okay.
Ndio maana hadi leo unaona viburi wa kwamba wewe fanya unavyojua sisi, ila sisi tutajibu vile utakavyofanya wewe.
Waswahili wanakuambia utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa. Bana, ni Maulidi ametupa muda wake kujadili mawili matatu juu ya yanayoendelea kwa hivi sasa. Wewe kwa mtazamo wako, Marekani pamoja na Israeli kusitisha mashambulizi ambayo wamekuwa wakiyafanya katika taifa la Irani, unaweza ukawa ni mwarobaini wa tatizo hili? Unayo fursa ya kutoa hoja, maoni, ili nasi tuweze kuyapitia hapo. Hatuna tena la ziada tu tuseme asalamu alaikum na tukutakie usiku mwema.